Nilipo ni mpaka wa Rusizi ya kwanza, mpaka ambao umefunguliwa na kuanza kazi tena leo asubuhi. Ni upande wa Bukavu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huu ni mpaka unaokutanisha Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumeweza kupata nafasi ya kuzungumza na msemaji wa AFC na M23 LAWRENCE Kanyuka na kumuuliza nini chanzo cha waasi hawa kuchukua silaha na kuanza kuingia vitani.
Banduku zetu ya Bukavu balikuwa nalia régime ya Kinshasa na ba force yake balikuwa naua banduku yetu. Nadhani nilikuwa naziona ku television na usikia na ba radio lamuna banaua batu huku, bana piller, bana biba bitu ya batu kumanyumba. Sasa population alikuwa na tuita, tukwa ba libérer. Tunafika huku, tuko hapa kumpaka, unaona benye biko balikimbia FARDC, bao njo biko narudia. Sie tuko hapa, banakimbia FARDC, banakuwa kukana sie maneno, banaona sie tunabeba amani huku ku Bukavu. Sasa tulifanya Goma na bafazi zingine.
Kuna watu wengi ambao Afrika Mashariki wanajua kwamba M23 na AFC mnakuja huku kwa sababu kuna madini, kuna mali, na wanaona kwamba ni mchezo ambao unafanya kuhusiana na biashara. Ni kweli?
Hapana, kama unaenda Bunagana hakuna mines, hakuna minerals, Rutshuru haiko, ba tunagawia kule. Vita yetu iko ya kwanza sie existence. Maneno Kinshasa anafanya système ya exclusion, apartheid communautaire. Anatukamata, anatutia, anatuita bene banasemaka ku Kinyarwanda munyamahanga, ku français banasema étranger. So sie hatuko ba étranger, tuko bakongomani, tuko kwetu. So tutapashi kuexister kwanza. So but ya kwanza ya ngufu yele, hatuko na minerals, hapana, yetu kuexist first.
Na kuhusu labda ukabila, hapa kuna makabila mengi na nyinyi mnapigania haki ya makabila yote au kabila moja?
Makabila yote, na mie niko mtu wa Kasai kama wayu wake, niko mtu wa Kasai, so niko ndani ya AFC na hii tuko nagombania ba dunia ba makabila yote. Si hatuko extrémiste au ba tribaliste. Sa Tshisekedi anakamata banduki yake pia anabacha fazi bingine bayiko na kazi, anacha politiki ya népotisme. Hatuko na ile bitu, tunagombania batu yote, tunaenda mbele na batu yote.
Mna mpango wa kuendelea mpaka Kinshasa?
No, tuko hapa na masiku hii banduku yote balituita, tunakuwa tunabaliberate, tuko hapa tunatakaka government, tunaambia government aacha kuattaquer population, na sie tuikale tusumulie, tuangalie kwa nini tuko nagombania pendant 30 ans, ma cause profonde ya conflit iishe, tuangalie namuna tutaendelea na maisha kwetu, tuishi na amani na sie kwetu.
Hali ikoje Bukavu? Swali lako la mwisho, sasa hivi hali ikoje Bukavu? Utulivu umepatikana?
Bukavu sasa batu biko na tuambia nalisabu kufunga mulango yangu busubuhi, naangalia hivi asubuhi hakuna mtu aliingia. Maneno tuko hapa biko nalala na amani, tuko na bapatia amani, security inarudia. Tunaomba Mungu, tunamshukuru sana.
Hapa tumefika Nyawela. Nyawela ni soko ambalo linafahamika hapa mjini Bukavu. Tumekuja kutembea na kuangalia maisha ya raia wa Nyawela na Bukavu kwa ujumla yanaendeleaje. Tumekuta biashara zinafanyika, lakini wa mingi wanasema kwamba biashara hazijaenda vizuri. Kama tulivyoongea na raia wa hapa mjini Bukavu, wanahitaji kwamba maisha yaendelee, usalama upatikane, lakini pia wanasema kwamba kwa hizi siku mbili wameweza angalau kupumzika masasi ambazo zilikuwa zinapigwa zinalia, na sasa hivi wanaanza kuona kwamba kuna amani. Wanachokiomba AFC M23 au M23 ni kwamba walete maendeleo ya raia, walete haki ya raia, raia wapate amani, raia walale vizuri, na mtu asiogope kuibiwa kama ameacha vitu vyake nje, kama amekuja sokoni, wapigane na rushwa. Kwa hiyo tumekuja kutembea, maisha yameanza kuendelea hapa mjini Bukavu.
Asante mama.
Tumekuja kutembea Bukavu, maisha yanaendelea hapa Bukavu.
Maisha tunaendelea tu kuzorota zorota, lakini tatizo ilikuwa ni ya masasi. Hivi tu masasi napunguka, tunashukuru na Mungu sana. Kisi mutatutie tutenda ordre yenye mnapenda. Bara tuna shie tutumike na shie tukamate njia ya kutafutia watoto chakula. Ya lazima tuone huyu ni nani, huyu aheshimie mwenzake yote ile. Vingine vya zaidi Mungu ndio anajua mama.
Na ni nini ambacho ulikuwa unaona kama hiki kinakosekana, akiwa kama mtu anaweza nipatia juu ya maisha yetu ya kawaida nitakuwa vipi?
Shibe kushipeke, kwanza ya kwanza shipeke tupendane. Ifo tunapendana. Tukishapendana swate ndio fika munjia nipatie sensa mimi nakula, lakini nafika munjia sana henye mimi nakwenda unahinyang'anya.
Unaenda njoo nifunga. Sasa njoo maisha watu wataendelea mo ile. Ifo mnatuangalia na sisi tutapata makazi, si tu si ba mama, njoo ba ministeri ya nyumba kutafutia watoto. Wakati sie ba mama tunazorota na vitu vyote vinaangamia. Njoo ile mamangu.
Nilikuwa Kalambo, ndio mimi natoka sai, nilikuwa komi peke kule mkampise ome kampise Kalambo. Mbo nilikuwa naona bako napita, mbo balianza kwa betu basoda banani FARDC ikapita kwanza. Apare ile kupita nikasemaka siyoko banaenda sitabafatili. Nikarudia mu nyumba nikaogopaka. Sasa kulipitaka bengine banani bo, nibaite aye ba M23 AFC M23 kapitaka bale nikabasalimia nikabapepea bakanisalimia na mimi nikasema maki amani itakuwa huko. Baendelee tunafanya kazi ya bien kabisa.
Kuhusu kulala, shi tuko nalala mzuri, tunasinzia mzuri, tunalamuka asubuhi, tunaona bandugu yetu banturage mbalabala wanatusalimia, wanatuzia vya kutuzia kama viko navyo. E voilà, na maisha iko naendelea tu polepole vile mzuri. Kama jeune garçon mimi ningeomba bandugu yetu wanakuya tudiriger, batulete tu makazi ndio tulikuwa nakosa, ile tu ndio ndezi balomba kabisa.
Jana ndio jana nilala na amani, mais hizi siku ine zilipita ndio tukulala na amani.
Hiyo ya mbele ilikuwa na vitu mingi ambayo tulikuwa tunailomba sana kuhusu sisi vijana. Hiyo ya mbele haikuturasire kitu kusisi vijana, kututafukazi na vinginevyo, haikutupangia kitu. Sasa sisi kama hawa wanakuja watatupangia vitu ambavyo vinawezekana wala ambavyo vitatutoshelea, sisi hatuna shida. Wao walikuwa maisha yao kule walikuwa wanajipenda wao wenyewe, wanatusahau sisi. Kama wale watakuja watatukumbuka kama na sisi ni watu, sisi shia hatuna shida, hatuna shida kabisa.
Mimi ni Edith Nibakwe hapa Nyawela sokoni Bukavu.